Gilly Bonny Online TV.
Wakristo na hasa Tanzania wote. Nimewaiteni hapa kwa muda wa miezi kama mitatu au minne. Kumekuwa na mjadala huko duniani kuhusu bandari. Kwa mara ya kwanza mimi kusikia bandari nilishtuka kwa sababu ilihusisha kidogo na Utanganyika au Zanzibar. Nilishtuka sana. Kwa maana jambo ambalo linakwenda kutugawa. Kwa ni mapema sana kuona maamuzi ya bandari haya yana hisia kwa mbali za Utanganyika na Uunguja. Kwa cha kwanza mimi sikuangalia sheria, mkataba ukaa huko kwenye sheria. Sikuangalia sheria na mkataba unasemaje, sikutaka kujua huko mbali kote. Nilishtuka yale maneno ya Uunguja na Utanganyika. Kwa hii ni tatizo la kwanza, linaweza likakusumbua, likasumbua nchi kwa maana ya umoja wake, utulivu wake. Baadaye mjadala ukaendelea kuwa mkubwa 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 mkubwa. Nikajua basi kwa sababu jambo la kisheria, kuna wanasheria huko pale, chama cha wanasheria, kuna wanasheria wa serikali, na kuna watu wazito katika mambo ya sheria, walio wabobezi wa sheria kama Profesa Shivji. Wale watu wanajua mambo ya sheria ya kitaifa na kimataifa. Kwa tukalizika kama mjadala huu utabaki kuwa wanasiasa ni saizi yao. Kwa maana wanasiasa anajua hiyo ndio bomu au ndio dongo atawapiga wenzake hawa chama tawala kuipatia kula ama serikali ya mtaa, serikali ya mtaa ni mwakani, ama uchaguzi mkuu. Maana yeye anatafuta udhaifu wa serikali mahali panaweza ndio. Kwa nikaona labda vyama vya upinzani wamepata ajenda ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na bunge. Kwa tukaona hii ndio siasa. Nchi kama haina mjadala basi inakuwa taifa mfu. Afya ya nchi yote ni mjadala na mpishano wa mawazo, ndio ukamilifu wa binadamu. Serikali ilipoona mjadala umepamba moto, kama hakuna uelewa mkubwa wa mkataba huo, serikali ikatoka hadharani kupitia waziri wa uchukuzi, ikatoa ufafanuzi faida za ule mkataba kwa nchi. Kutokuaminiana kukaendelea kwa kubwa, wale wanaopinga wanaona hawana imani kwa sababu mkataba hauna ukomo, hauna nini. Kwa hiyo tukawaachia wao wataaluma wazidi kulumbana na wanasiasa walumbane. Watatupatia jibu tu lazima, kwa sababu wote wana nia njema. Anayesema hapana ana nia njema, anayesema ndio ana nia njema. Lakini baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu akatoka hadharani akasema, hofu ya Watanzania tumeiona, maneno tunasikia, tutachukua maneno yenu ambayo mnasema na tutajali zile hisia, hofu mlizonazo, na tutafanyia kazi mawazo yenu. Wenye akili wakasema alhamdulillah, Bwana asifiwe. Kama serikali imetoka hadharani kusema kama kuna mahali kuna marekebisho tutarekebisha, lakini tusiache uwekezaji wa DP World ni muhimu kwa uchumi wa nchi yetu. Lakini baadaye nikaanza kusikia kama sasa unahama kuwa siasa, sheria, uchumi, unakwenda kwenye udini. Haya mawili mimi ndio nayaogopa, udini na Uunguja na Utanganyika. Haya sheria duniani, huwezi kuwa mwanasheria wewe, daktari wewe, engineer wewe, mfugaji wewe. Tumegawana. Wewe mwanasheria kaa mahali pako, Wewe nani kama hapa? Mimi ni mbobezi, ni msomi wa hali ya juu sana katika mambo ya dini. Kwa hiyo naongea kama mwanazuoni mkubwa sana, sio tu wa Biblia, wa historia ya kanisa. Na ujua sana Ukristo, sio dhehebu langu, Ukristo tangu naanza miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Ulipotoka Uyahudi kuhamia Ulaya na ujua wazungu waliuchukuaje, wakauenezaje, kwa malengo gani najua. Ulifikaje Afrika najua. Kwa hiyo naongea kama mmoja wa wanazuoni wakubwa, sio tu Tanzania, duniani. Ukitafuta wanazuoni wakubwa wa dini, kama tuko 10 basi Mzee Upako yupo. Kama moja ndio mimi. Wala sioni aibu. Wala usizame kama najipigia debe, najieleza, sijiinui. Najieleza. Na ndio ukweli. Unaona hapa mavitabu yote haya, yote mavitabu haya. Haya sio Biblia. Hii ni vitabu vinazungumzia Ukristo ulikuwaje, nini maana ya Sabato, nini maana ya Katoliki, nini maana ya Lutheran, nini maana ya Pentekoste, Pentekoste ulianzia wapi? Sisi tunasema Ukristo ulizarauliwa miaka 300 baada ya Yesu kupaa. Ukristo uliteswa hasa wakati wa Konstantino, Nero, Kaiser, nani? Kaisari Nero. Ukristo alilia kwa miaka 300, waliishi kwenye mapango, walinyimwa elimu. Lakini Mungu mwenyewe akatoka mbinguni akaja kuhubiri mwenyewe. Akamtokea Konstantino, mkuu wa Roma ya zamani, Roma Empire ya zamani. Baada ya Konstantino kuwa Mkristo, toka pale Mungu akaanza kupromote Ukristo. Heshima ya Ukristo unaona leo, heshima yake ulitokana na ndoto za Konstantino, Kaisari wa Kirumi. Tangu pale kibao kikabadilika, Ukristo kwa dini yenye heshima kubwa. Maana nyuma ya Ukristo kuna serikali kubwa inayotawala dunia, serikali ya Kirumi. Hata ambapo liparaganyika tunajua. Sasa tunasema walipozungumzia habari ya Utanganyika na baadaye tumeanza kusikia watu wa dini wanasema tena sana, tena kwa hisia kali, wanasema anayepigwa vita kule bandarini sio Mwarabu, ni Uislamu. Wanampinga Samia, wanapinga Uislamu. Nikaanza kuogopa mimi Anthony Sekela. Lakini nikaogopa zaidi baada ya kusikia baadhi ya viongozi wa dini wanasema wakati uwekezaji unaanza katika nchi hii, tulimwita Benjamin Mkapa ajieleze, atoe maelezo. Maaskofu tulimwita atoe maelezo, wanasema hadharani mbele ya kamera hizi, waziri amekaa pale. Naambia ndugu kiongozi wa dini, Beni Mkapa kwenu alikuja sio kama rais wa nchi, alikuja kama muumini wenu kuja kuungama. Falsafa ya Kambarage ni kujenga umoja. Alimwambia Jumbe, makamu wake, msaidizi wake. Alijumbe anashauri mabaraza BAKWATA yote yasimamiwe na wakuu wa wilaya. Mwalimu alisema anayekwenda msikitini ni Jumbe, Abdu Jumbe, haendi makamu wa rais. Na anayekwenda kanisani ni Julius Nyerere, sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kama ulimuita kiongozi wa nchi kwako akaja kusikiliza, alikuja kama yeye. Haikuja nchi kule, hakuja rais wa nchi kule, kama yeye. Hiyo kauli kama hizo na baadaye zikaendelea zikaendelea. Sasa mimi nazungumzia waraka ambao kanisa Katoliki limetoa. Mimi sina ugomvi na kanisa. Mzee wa Upako niko hivi leo. Kanisa Katoliki lina mchango wa 70%. Katoliki imenilea mimi. Ina mchango mimi kufika hapa. Ndio maana katika mahubiri yangu yote sijawahi kubezwa Katoliki hata siku moja. Mtu yote ambaye anajua Ukristo hawezi kuibeza Katoliki. Tulikuta Ukristo katika mikono yao Katoliki. Makanisa yote ya Kikristo haya yalitokea Katoliki, yote Katoliki. Watafuta tafsiri za Biblia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huwezi kubezwa Katoliki. Wala huwezi kushindana na Katoliki. Sasa Mzee Upako wewe, Katoliki huwezi. Katoliki ina kiti Umoja wa Mataifa. Mimi hata kiti serikali mtaa sina. Ndio vipi? Katoliki ina kiti Umoja wa Mataifa kule. Katoliki ina balozi kila nchi duniani karibu.
Papa ana wawakilishi duniani. Katoliki dini kubwa sana, kubwa, ina maelfu ya watu, wanazidi bilioni 1 duniani, wafuasi wa Katoliki duniani. Unaanzaje kubishana na dini kubwa? Na ukubwa wa dini yote ni Mungu ametoa. Ukubwa wa dini ya Katoliki unatokana na kibali cha Mungu. Lakini miaka karne ya 18 kanisa liliua Wakristo wenzake. Wakristo walibishana mawazo na Vatican, walikufa kina John Hus, kina John Jerome na wengine wengi waliuawa. Miaka ya karibuni hapa Benedikti Papa alitoka hadharani kuomba msamaha wa Kristo kwa makosa ambao waliwatendea wenzao wa Ulaya. Na tuliua sisi, tusamehewe. Hiyo inaashiria wazi kwamba kanisa watu